Elewana? Zaburi 91 mstari wa 11 na 12 nasema, kwa kuwa atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote, na mikononi mwao watakuchukua ili usijikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa kila mtu ambaye ameokoka na malaika, si ndio? Si ndio? Okay, Waebrania sura ya kwanza ni kitabu, ni sura ambayo inaongea mambo ya malaika na Yesu. Na anaongea namna ambavyo Yesu ni mkuu kuliko malaika, si ndio? Si ndio? Mstari wa 5 anatuambia yupo ni malaika gani aliyeambiwa hata siku moja, hata mara moja, kwamba wewe ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Aliambia Yesu peke yake, si ndio? Ukienda mbele anaongea mstari wa 13, anasema ni malaika yupi aliyeambiwa hata wakati mmoja kwamba keti mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka maadui zako chini ya nyayo zako? Hayupo isipokuwa Yesu peke yake, si ndio? Sasa Waebrania 1:14 inatuambia, je, hao malaika si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Je, hao malaika si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Maana mtu unapompa Yesu maisha yako, kuna malaika unapewa. Tunaelewana? Kuna malaika sawa sawa na Zaburi 91:11 na 12. Kuna malaika sawa sawa na Ibrania 1:14. Malaika unapewa kama watumishi wetu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa angalia, malaika wa mtu atakuwa hana kazi kwenye maisha ya mtu kama mtu atakuwa hana uwezo wa kuwa na neno ndani yake, lakini pia kulisikia sauti ya neno ndani yake. Sababu malaika unafanya kazi kama wafanyakazi wa baa au hotelini. Ukienda hotelini ukamwambia naomba wali nyama ya ng'ombe, hakuletea ugali na maharage, anakuletea wali. Ukaenda dukani au sehemu ukamwambia naomba soda ya Fanta au Pepsi, hakuletea bia, atakuletea soda ya Fanta, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa kama sijasahau, angalia ni Mhubiri 6:5 au 5:6. Inasema usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala useme mbele ya malaika kwamba umepitiwa. Kwa nini Mungu akasirikie kinywa chako na kuharibu kazi ya mikono yako? Anasema usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiwa. Kwa nini Mungu akasirikia kinywa chako na kuharibu kazi ya mikono yako? Ni 5:6 au ni 6:5? 5:6. Sawa? Kwa hiyo malaika wanatumwa kwa kutumia kinywa. Usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiwa au ni bahati mbaya au nilikuwa natania. Kwa nini Mungu akasirikia kinywa chako na kuharibu kazi ya mikono yako? Tuelewana? Maana yake malaika waliopo kwa mtu wanaitikia na kutenda kazi sawasawa na sauti imetoka ndani ya mtu. Unapoongea, maana yake unaagiza malaika wakatende kazi upande wako juu ya yale ambayo umeongea. Tuelewana?